Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mada tunayoendelea nayo hivi sasa, somo ni mwanafunzi wa Injili, mada ni vigezo vya kuwa mwanafunzi wa Injili. Katika sehemu iliyotangulia kupita nilikuwa ningependa kuongezeka mfano kadogo tu kabla sija transition kwenda kwenye sehemu inayofuata. Kuna mtu anaitwa au labda ni hii sehemu yote ni wacha niigeuze niweke mifano ya watu ambao waliingia gharama. Bwana Yesu, tuanze na Bwana Yesu alipokuwa akiwaeleza wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu, mzee Petro akamuuliza Bwana Yesu akamwambia, sisi tumeacha vyote, tutapata nini? Tutapata nini kwa kuacha vyote tulivyo navyo? Bwana Yesu akamwambia kwamba hakuna ambaye ameacha vyote, nyumba, magari, mashamba, mke, watoto, biashara, asiyepata maradufu hapa duniani na uzima wa milele katika maisha yajayo. Kwa hiyo wale wanafunzi wa Yesu waliacha biashara zao, Petro na Andrea na Yohana na Yakobo na baba yao Yohana na Yakobo walikuwa na biashara ya uvuvi. Siku walipokutana na Bwana Yesu, ile biashara ilitema, walipata samaki hivi ni 152 au 52, walipata samaki wengi yani. Kwa hiyo just imagine samaki 52 au 152 kule baharini. Leo ukienda ukapata hao samaki, idadi hiyo ya samaki utauza kwa shilingi ngapi? Utapata faida gani? Assume katika samaki 52 kila samaki anauzwa shilingi 1,000 tu, au samaki 152 kila samaki anauzwa shilingi 1,000 tu, which is not the case. Huwezi kupata samaki wa buku, na utapata 5,000, 7,000, 8,000 huko. Ukizidisha kwa mara 52 au 152 ni wangapi? Kwa hiyo kwa siku moja ile biashara yao walikuwa wanaifanya, in a good day walikuwa na faida kubwa sana, very big profit kwenye biashara yao. Walivyokutana na Bwana Yesu akawaambia nifuateni, wakaacha baba yao, wakaacha biashara zao, wakaacha majumba na magari yao, wakaacha magorofa yao na viwanja vyao, wakaacha na wake zao na watoto zao wao, wakamfata Yesu. Hawakuwaacha 100% kwa sababu Petro alirudi pia. Petro alikuwa na mke, kwa hiyo alikuwa anaambatana na mke wake kwenye huduma, I think haisemi sehemu yoyote, lakini tunaona Bwana Yesu na wanafunzi wake siku moja walienda kutembea nyumbani kwa Petro, wakamkuta mama yake Petro, mama mkwe wake na Petro anaumwa. Bwana Yesu akamwombea. Mke wake Petro alikuwepo, na Paulo anamsema Petro, anamsemea Petro mahali fulani kwenye Agano Jipya, anasema je, mimi sistahili pia kuwa na kupata mke, kupata vitu kama Petro alivyo kama Kefa naye ambaye alikuwa na mke. Kwa hiyo walikuwa na wake. Baadaye walianza wakaacha vyote, lakini walirecover vile vitu ambavyo walikuwa wameviacha. Kwa hiyo huu ni mfano wa wanafunzi wa Yesu, lakini Bwana Yesu mwenyewe aliacha vyote. Yaani tunasoma katika Biblia ya kwamba Bwana Yesu aliacha enzi na mamlaka mbinguni, aliacha vyote, aliacha ule ufalme aliokuwa nayo, aliacha ubwana, aliacha vyote kwa lengo la kukupata wewe. Okay, hiyo ni Bwana Yesu. Kwa hiyo unaweza ukasema sasa hiyo mfano ni it's a very high standard. Twende kwa ndugu mmoja anaitwa Elisha. Nabii Eliya alikuwa ni nabii mkuu sana kwenye Agano la Kale, alikuwa nabii mkuu sana kiasi kwamba hakufa. Eliya hakufa, alinyakuliwa. Sasa kabla hajanyakuliwa, Mungu alikuwa amempa kazi, akamwambia nenda kafanye vitu vitatu, kamwapishe Hazaeli, anaitwa Hazaeli, ili awe mfalme wa Syria. Mwapishe yule jamaa mwingine, sijui anaitwa nani, awe mfalme wa Israeli, alafu mwapishe Elisha achukue nafasi yako. Jamaa alifanya kitu kimoja tu, alikwenda fast akamwapisha Elisha. Hizi kazi nyingine hakufanya, alikuwa ameshachoka, sema mimi niko tayari kuondoka hapa. So kilichotokea kwa alivyokwenda kumwapisha Elisha sasa, kaenda akamkuta Elisha ana plau za ng'ombe. Elisha alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ana ng'ombe, analima na pea za ng'ombe, nafikiri zilikuwa pea 12. Unaweza ukasoma mwenyewe pia, lakini kulikuwa na pea aidha 12 au 6 za ng'ombe anazitumia kulima na wafanyakazi wake wako pale. Eliya alivyofika kwa Elisha, akavua koti lake akamtupia Elisha. Kwa hiyo Elisha akawa amejua what that meant, akajua kwamba kuna passage, yani kuna inaitwa succession plan ya Mungu ilikuwa kutoka kwa Eliya kwenda kwa Elisha. Kwa hiyo akajua kwamba nimepewa nafasi ya kumtumikia Mungu kwenye nafasi ya Eliya. Najizuia kusema maneno fulani ambayo yanatumika sana kwenye ulimwengu wa giza huko. Kwa hiyo baada ya kupokea ile, baada ya kurushiwa lile koti, kupokea ile nafasi, Elisha akamwambia Eliya kwamba bwana, nataka nikawaage basi, nifanye utaratibu, tufanye kama utaratibu, tufanye kwa utaratibu kwa kuwaaga hawa ndugu wengine, wewe mimi niweze kujiunga na wewe, niwe mtumishi wako. Eliya akasema mimi sijali, I don't care, it doesn't matter to me, mimi nilishamaliza nilichokuwa nataka kukifanya. Aliposikia hivyo akafanya nini? Akachukua zile ng'ombe, zilikuwa ng'ombe okay, either ni pea 6 au pea 12, na nira zao. Nira ni zile wooden tools zinazowazuia ng'ombe zinazowafanya ng'ombe waelekee kwenye direction moja wakiwa wanalima. Na katika kitabu hiki nilichokiandika, actually nilitumia mfano wa, au nilitumia taswira ya ng'ombe wawili wakilima wakiwa na nira mwanzoni, baadaye nikaja kubadilisha hiyo taswira. Kwa hiyo akawachukua wale ng'ombe akachinja wote, akachukua zile nira akakatakata zote zile, zikafanyika kuwa kuni, choma moto. Kwa hiyo walivyochoma moto zile nira, kwa hiyo nilichokuwa na ki-imply hapa ni kwamba Elisha aliacha vyote. Kuna msemo kwenye nadharia za kimafanikio wanasema unachoma madaraja yote. Kuna jamaa anaitwa Alexander the Great. Huyu Alexander the Great alikuwa akienda kupigana vita, labda ametoka hapa ameenda kupigana vita, amevuka na mitumbwi, yani wanajeshi wake wote wamevuka na mitumbwi, wamevuka, wamefika ng'ambo ya pili kwenda kupigana kule. Kitu cha kwanza wanachokifanya wanachoma moto ile mitumbwi yote. Manake nini hapo? Manake there is no way back. The only way mbele kwa mbele. The only way is mbele kwa mbele. Kwa hiyo ndicho ambacho Elisha alikifanya, ndicho ambacho na wewe unatakiwa kukifanya. That level of commitment sio wewe, yani na mimi natakiwa kukifanya, kuacha vyote na kuwa tayari kufanya nini? Baada ya kuacha vyote, kuwa tayari kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yani, for the purpose of being a disciple of Jesus, you leave everything behind. Unaachana na vyote ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha muhimu sana. Nikutie moyo kwamba sio unaacha vyote then inakuwa ni hasara kwako, unaingia hasara. No. Look at the life of Elisha. Angalia maisha ya Elisha. Tusingemjua Elisha, tusingekuja kumjua Elisha. Kama unataka kujifunza habari za Elisha, nenda kasome kwenye kitabu cha Wafalme.
Wafalme wa Pili utamkuta Elisha. Wafalme wa Pili pia uende ukasome kitabu kingine cha Chronicles, Nyakati wa Kwanza, wa Pili, utakuta habari za nabii mkuu, naye alikuwa ni Elisha, alikuwa nabii mkuu. Ukitaka kujua faida ya walioipata, siku hizi tunawataja kina Petro, kina Yohana, wote wale tunawataja kwa sababu they are bigger than their own lives now. Yaani maisha yao more than 2000 years ago bado wanaishi mioyoni mwetu. We cannot afford to open our Bibles or to preach without referring to them. Why? They left everything. Ukitaka kuwa tofauti, ukitaka kuwa tofauti na watu wa kawaida, ukitaka uwe sio mtu wa kawaida, lazima uchukue hatua ya kuacha vyote ambavyo vinaweza kukuzuia. Yaani inawezekana dada yako anakuzuia, yaani inawezekana kaka yako anakuzuia. Mimi na kaka yangu ambaye ni pacha, inawezekana pacha wangu ananizuia. Of course my pacha is not, yaani pacha wangu ni tunakwenda direction moja, ananisupport, tuko pamoja kabisa. Lakini nasema kama angekuwa ananizuia nisiwe mwanafunzi wa Yesu, it is worth kumwacha huyo na kuwa mwanafunzi. Na sina maana kumwacha kumchukia vile tu kwamba you abhor him. Muonyeshe kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu na kuna matokeo mazuri ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Muonyeshe mke wako, onyeshe watoto, onyesha baba na mama yako, onyesha ndugu zako. Actually nina ka story ka kuelezea kidogo, muda umeisha, lakini I can afford to add that story. Nilipokuwa naokoka katika ukoo wetu mzima kwa baba na kwa mama, ni mimi ninayejua, yani I know only person that was born again, mimi peke yangu. Kwa nilivyokuwa naokoka ni watu wa ukoo hizo zote mbili. Imagine, of course nilikuwa sina closeness nao sana, nilikuwa close zaidi na ukoo wa mama. Ukoo wa mama wakasema ameokoka, ameacha dini ya baba yake na ameacha dini ya mama yake na babu yake. Sababu yetu alihakikisha kwamba tunabatizwa na tunafuata ile dini yake. Lakini mimi nikaja kuona hainisaidii, yaani dini ilikuwa hainisaidii, kwa hiyo nikaiacha dini. Baadaye nikaja kukutana na Yesu, nikaamua kuwa mwanafunzi wa Yesu na sio kuwa mtu wa dini. Kwa hiyo inawezekana dini, dhehebu lako likawa linakuzuia usiwe mwanafunzi wa Yesu. Acha hilo dhehebu, acha hiyo dini, uwe mwanafunzi wa Yesu, utapata faida kubwa sana. Kwa hiyo nilivyotaka kuoa nikampigia simu mama mdogo, maana mama yangu tayari alisha go to be with the Lord. Aliyebaki ni mama mdogo. Nikamwambia, bwana, mama nataka kuoa, kufunga ndoa. Akaniambia usiniambie hayo mambo kwenye simu, inatakiwa uje huku kijijini, uende kule kwa wazee. Ananiambia sasa hizo gharama zimezidi sasa. Mimi nataka kumaliza hii mambo faster. Nimalizane na hili swala, sio swala la kunishikilia, lisije likanishikilia. Nikasema siji na nitaoa. Kwa hiyo nikafanya mambo mwenyewe nikaoa. Sasa hivi tuna mahusiano mazuri tu. Mama mdogo ananipigia simu na mimi nampigia simu. Tuna mahusiano bam bam kabisa. Wajomba, mahusiano bam bam kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewarejesha hao watu. Utakuwa na mahusiano bam bam na dhehebu lako, utakuwa na mahusiano bam bam na dini yako, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi kama hivyo vinakuzuia kuwa mwanafunzi wa Yesu, acha hivyo, kuwa mwanafunzi kwanza. Mungu atakurejeshea vyote ambavyo vimepotea na mara mia yake, maradufu hapa duniani, maradufu, mara mia. Mungu akubariki sana.